Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana mpendwa unayetazama katika kipindi cha ibada yetu asubuhi ya leo. Majina yangu naitwa Mchungaji Ratori wa Shalom Miracle Church hapa Bungoma. Tuko chini ya Bishop Elia Wafula wa Shalom Miracle Church pale Mombasa. Nataka nikukaribishe katika ibada hii ambayo inaenda kuwa ya baraka kwako popote unaotazama pale nyumbani. Naamini ya kwamba Mungu anaenda kukubariki. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neema kubwa ambayo unaiachilia juu yetu hata masaa ili kusema na familia hii, kusema na mpendwa huyu mfanyabiashara, mzee, kijana na kila mtazamaji popote alipo. Nimekamata roho zote kinyume na maisha yao na zikemea na kujaribu katika jina la Yesu. Baba, naomba ukanitumie kusema na watumishi wako majira na wakati kama huu kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina takatifu la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Basi mtazamaji, labda unanitazama kwa mara ya kwanza, naitwa Mchungaji Ratori. Nataka niseme na wewe kwa muda mchache tu asubuhi ya leo, na ujumbe wangu ambao nimekuwa nikifundisha kwa mwezi mmoja kuhusu kushinda roho ya umaskini, na tuko kwenye kipengele kingine leo ambacho kinaitwa kutoa. Mtu wa Mungu, kutoa ni universal principle ambao inafanya kazi kwa watu ambao wameokoka na hawajaokoka. Kutoa, maana hutawahi kupata kitu ambacho hukuwahi peana. Hutawahi kupata kitu ambacho hujawahi kutoa, maana ni kutoa ina provoke kupokea. Haleluya! Ni kutoa yako ina provoke kupokea. Roho yako ikipenda kuachilia, basi Mungu ataamurisha vitu vianze kuja kwako. Na katika maisha yako unaongezeka kulingana na viwango vyako vya kuachilia. The more you give, the more you increase. The more you release, the more you receive. Haleluya. Maana kile ambacho unaachilia ni kama trigger, ni kama button inaenda ina provoke release ya vitu vyako katika maisha yako, iwe kibiashara, iwe kifedha, iwe kiuchumi. Ukiwa mtu ambaye unajua kuachilia ama kupeana, basi utapata, kwa sababu kile unachoachilia ndicho kina provoke kile ambacho utakuja kupata. Tuende kwenye maandiko, kitabu cha Luka 6 mstari wa 38. Biblia inasema hivi: wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kushukwa shukwa hata kumwagika, ndicho watu watakacho wapa vifuani mwenu. Aha. Kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Luka anaongea habari za viwango vya kupokea, ya kwamba kile ambacho unaachilia kina determine vipimo vya kupokea. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, masaa ya asubuhi ya leo, usidanganyike. Kile ambacho maandiko yanasema kwenye Galatia kwamba kile mtu anachopanda ndicho atakachovuna. Roho yako inasikiaje kipindi ambacho Mungu anaitisha kutoka kwako? Roho yako inasikiaje wakati Mungu anaitisha kutoka kwa kazi yako? Mungu anaitisha kutoka kwa biashara yako. Mungu anaitisha kutoka kwa mshahara wako. Roho yako inasikianga vipi Mungu anaposema nipatie? Maana roho ya kutoa, number one, inaashiria utiifu kwa Mungu anayepeana. Giving is an act of obedience to the giver. Kutoa ni tendo la kutii anayepeana. Mungu ametaka umtolee sadaka zako. Mungu ametaka umtolee fungu la 10. Mungu ametaka utoe kwa sababu ya kusapoti kazi yake. Wakati roho yako inaanza kuwrestle na kupeana, una wrestle na source yako. Wakati roho yako inashindana na kurelease, basi umeanza kudoubt source yako. Mtu wa Mungu, Mungu anataka tuishi maisha ya baraka. Mungu anataka tuishi maisha ya mafanikio. Lakini Luka anasema nini? Kwamba kile kipimo unachopimia hicho ndicho kitakachotumika na kitajaa, kisindiliwe na kishukweshukwe na kirun over. Haleluya. Ni somo ambalo mara nyingi linatatiza watu wengi sana katika habari za kulitendea kazi, sababu mara nyingi tumeumbwa katika nafsi ya mtu kutaka tu, mtu kupokea tu, mtu kushika vitu aviite ni vyake.
Ukitaka kushinda roho ya kutotoa kila siku katika mawazo yako, ujiambie wewe ni mwangalizi wa vitu vya Mungu. You own nothing. Wewe ni mwangalizi wa vitu vya Mungu. Mungu amekupatia ng'ombe, Mungu amekupatia mbuzi, Mungu amekupatia magari, Mungu amekupatia pesa, Mungu amekupatia utajiri. Kama utumie kama mwangalizi. Ndio maana mtu akishaondoka anaondokanga mikono mitupu. Hakuna kitu mtu anaondoka nacho. Ukiona mali kwamba wewe ni mwangalizi wa vitu ambavyo Mungu amekupatia, hutakuwa na matatizo kupeana kwa Mungu. Maana vipimo vya matoleo ndiyo vina determine viwango vya utajiri wa mtu. Vipimo vya mafanikio yako vinategemea vipimo vya matoleo yako. Kuna watu wanashindwa sana kupatia Mungu dhabihu zao. Kuna watu wanashindwa sana kupatia Mungu sadaka zao. Kuna watu wanashindwa sana kupatia Mungu dhabihu zao. Sikiza mtu wa Mungu, uhai wa kila madhabahu, haleluya, uhai wa kila madhabahu uko kwenye sadaka inayotolewa kwa ile madhabahu. Uhai wa kila madhabahu uko kwenye sadaka inayotolewa kwa ile madhabahu. Na shughuli ya madhabahu huendeshwa na kuhani. Haleluya. Uhai wa kila madhabahu uko kwenye dhabihu. When the altar is empty, that altar is either silent or is dead. Madhabahu yakiwa haina chochote, either yamekufa ama yamenyamaza. Ni dhabihu inabeba uhai wa madhabahu yako. Sijui madhabahu yako yako na nini. Sijui madhabahu yako unaweka nini. Sijui madhabahu yako unatoa nini. Sijui madhabahu yako unaifanyia kazi gani kama mlokole. Unataka kwenda viwango vikubwa vya kifedha, inua viwango vyako vya dhabihu. Unataka kwenda viwango fulani vya kiuchumi, inua viwango vyako vya dhabihu. Na ndio maana sadaka zote katika Biblia zimepewa vipimo. Fungu la 10, first fruit, thanksgiving offering, feast offering, atonement offering. Kila sadaka katika Biblia imepewa vipimo. Ni kwa sababu si matoleo tu yana maana katika maisha ya yule anatoa, yana alama ambayo inaweka katika maisha ya anayepeana, yana mguso katika maisha ya mtu ambaye anatoa, yanasababisha vitu kufanyika katika maisha yako ya kimwili na ya kiroho. Mtazamaji, giving is a biblical principle that works both for non-believers and believers. Mtu akiwa mtoaji au ameokoka ama hajaokoka, atakutana na matokeo ya kutoa. Ndio maana Mariko anasema kuna mama mmoja alikuja ni kahaba na kibwete cha mafuta. Alipomuona Yesu akamimina mafuta kwa miguu yake na akatumia nywele zake kupanguza miguu. Wanafunzi wakawa na shida na yule mama. Mbona huyu mama anamwaga mafuta ya bei kwa miguu ya Yesu? Tungeyauza tupate faida. Yesu akasema huyu mama amefanya jambo kubwa sana, na kila mahali injili itahubiriwa huyu mama atakumbukwa. Mama mgani? Kahaba. Atakumbukwa. Alimimina chupa ya mafuta ya bei kwa miguu ya Yesu, akapangusa miguu yake. Dhabihu zikitolewa na mtu ambaye anamaanisha zina mguso katika ulimwengu wa kiroho. Dhabihu inaweza pigana vita vyako, mtu wa Mungu. Huwezi fight mtu ambaye ametoa ng'ombe na umetoa shilingi 50. Sadaka inapiganaga vita vya mtu. Dhabihu inapiganaga vita vya mtu. Dhabihu inaweza pigana vita vya biashara yako. Madhabahu yakiwa empty haina nguvu. Madhabahu ikiwa empty haiwezi fight vita vyako. Madhabahu ikiwa empty haiwezi kuongea. Dhabihu inaweza pigana vita vyako vya kiuchumi, vita vyako vya kazi, vita vyako. Maana katika ulimwengu wa kiroho sacrifice is the central unit or central element in a spiritual transaction. Huwezi kufanya transaction ya kiroho kama hakuna sadaka. Ndio maana wale wameenda kule wanaendanga wanaitishwa mbuzi, wengine wanaitishwa kuku, wengine wanaitishwa kila wameitishwa. This is a central unit ambayo ina determine a spiritual transaction. Sacrifice is a central unit that determines a spiritual transaction. You cannot do a spiritual transaction minus a sacrifice. So wakati unatoa, kuna kitu umeanza kufanya, unaanza kuguza katika anga ya kiroho, na anga ya kiroho ikiguzwa inaachilia vitu katika ulimwengu wa mwili. Hallelujah. What we receive determines what we give.
Tunapokea kulingana na kile ambacho tumetoa. Vile unaachilia ina determine kile ambacho utapata. Giving to God is an indicator that God is the source of our wealth and success. Wakati wapatiana Mungu hatung'ang'ani kwa sababu tunajua Mungu ndiyo source ya mafanikio yetu. Nikawa nasoma mtu mmoja anaitwa Ibrahimu, baba wa imani. Mungu akamwambia enda unitolee mtoto wako Isaka. Akamwambia utaenda kwa moja ya milima ya Moria ambao nitakuonyesha. Ibrahimu akaondoka na mfanyikazi wake na kuni amechanja kwenye punda na kisu na mtoto. Wakaenda siku ya kwanza, wakaenda siku ya pili. Maandiko yanasema walipokuwa wanakaribia kwenye mlima, Ibrahimu akaachana na mfanyikazi wake, akapanda kwenye mlima na kuni na mtoto. Yule mtoto akamuuliza baba, sadaka iko wapi? Naona kuni, naona kiberiti, naona kisu, lakini sadaka iko wapi? Nisikize mtu wa Mungu, dhabihu isiyoongea haina uhai. Dhabihu ambaye haiwezi kuongea haiwezi kufanya kazi katika maisha yako. Abraham akamwambia tupande tu kwenye mlima, Mungu atakuja kuongea. Nataka tuone kitu hapa. Abraham alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa amepata tayari Ismaili, lakini Mungu alikuwa anataka mtoto wa agano. Mungu haitishangi kitu yenye hajapeana. Mtazamaji wangu, Mungu hatakuitisha kitu ambacho hajakupatia. God is not after the Ismail. Maana si Mungu alipeana Ismaili, ilikuwa ni mpango wa Ibrahimu na Sara. Mungu alitaka Isaka. Mungu anaitishaga kile amepeana mwenyewe. Akamwambia nipatie Isaka, na ni mtoto peke yake. Abraham akajiambia, kwa sababu ni Mungu amenipatia, nina hasara gani kumrejeshea anayepeana? Ninapoteza nini nikirejeshea Mungu? Ninapungua wapi nikimpatia Mungu ambaye amenipatia mtoto? Mtu wa Mungu, lazima tufike viwango ambavyo uelewe ya kwamba kumpatia Mungu si kupoteza. Mungu ndiyo mwenye pesa, Mungu ndiyo mwenye mali, Mungu ndiye amekuneemesha. Kwa hivyo kipindi unachompatia Mungu hakuna kupoteza, unapoteza. Hallelujah. The moment unaanza kustruggle na kupeana, you are feeling like you own something. Unasikia kama vitu fulani vyako, unasikia kama hii ni yako, unasikia ni kama ina survive kwa sababu ya uwezo wako. Lakini Abraham aligundua siri ya kwamba kwa sababu Mungu ndiye amepeana, hawezi ng'ang'ana kumpatia Mungu tena. If you want to go far, if you want to go down so easily, ukitaka kushuka kiuchumi kwa njia rahisi mno, ukitaka kushuka kifedha kwa bila kung'ang'ana, ukitaka kuwa maskini bila kung'ang'ana, anza kuondoa Mungu kwa kazi yako. Watu wengi wametafuta maombi wakati walimwacha Mungu siku ya utajiri wao. Watu wengi wametafuta kuombewa urejesho wakati Mungu aliwabariki ilikuwa ni kusumbuka kutoa. Watu wengi wamefilisika wakati walitakana kutoa, waliona kama Mungu anawapora. Nisikize mtazamaji wangu, Mungu hatuitishi kwa sababu ana mapungufu. Mungu anatuitisha kwa sababu anataka kufanya ibada na wewe. Mungu anakuitisha kwa sababu anataka kupanua viwango vyako. Mungu anakuitisha kwa sababu anataka ku maintain connection between you and him. Hauwezi kufanya ushirika na mtu kama hakuna mapokezano. Unapokea kwake naye anapokea kwako. Mungu ana maintain uhusiano na wewe kwa sababu unapomfanyia ibada kuna kitu kinatoka kwake kinakuja kwako na kuna kitu kinatoka kwako kinaenda kwake. Number 4, Mungu anatuitisha ili atakase pesa zetu. Mtazamaji wangu, hiyo pesa unatumia haijatoka kwako, imepita kwa mikono nyingi. Kuna watu wamepata hiyo pesa kwa njia mbaya, wakakuja kwa duka yako wakanunua. Kuna mtu amepatia pesa kwa njia isiyofaa, ikakuja kwa mikono yako, ukapata kwamba ile pesa iko kwa mikono yako. Kuna mtu alikuja kwako lakini ameipata kwa kumwaga damu, huna habari. Kwa hivyo wakati unatoa, unatakasa mapato yako. Haleluya, mtu wa Mungu, ninataka ni encourage katika jina la Yesu. Wewe ambaye unang'ang'ana kifedha, jaribu kwanza kutoa, utamuona Mungu. Jaribu anza kutoa sadaka zako na zaka zako na matoleo yako kwa uaminifu, utaanza kuona mabadiliko katika maisha yako. Mungu si muongo. Mungu hasemi urongo na hasemi jambo ambalo linamshinda kufanya. Mungu hasemi kitu ambacho hawezi kufanya. Amesema tumjaribu kwa njia hiyo, tuone kama hatafungua milango na madirisha ya mbinguni na tumiminie baraka isiwepo mahali pa kuziweka. Kama Mungu amesema, mbona una mashaka? Kazi yako iko chini, lakini unang'ang'ana na kuchukua mkopo benki. Unaenda benki unachukua mkopo, unaenda benki unachukua mkopo. Hauwezi kumaliza umaskini kwa kukopa kopa.
Hauwezi kumaliza roho ya umaskini kwa kukopa kopa. Mtu mmoja anaitwa Nabii Elisha akakutana mama mmoja ambaye alikuwa ni mwana wa manabii, amebakisha chakula kidogo ale akufe. Wale watu walikuwa wamekuja kumnyang'anya yule mtoto kwa sababu hana kitu ya kulipa. Akamwambia, kwa sababu una hiyo kidogo, nitengenezee kwanza. Principle ya kuongezeka ni Mungu awe wa kwanza. Principle ya increase financial ni Mungu awe wa kwanza. Umtangulize Mungu katika mambo yako, umtangulize Mungu katika mapato yako, umtangulishe Mungu katika biashara zako, umtangulishe Mungu katika uchumi wako. Leo kuna biashara zina ulinzi. Mtu anachukua loan ya 1 million, anaenda anaanza biashara, hajatoa fungu la 10, hiyo biashara haina protection. Wakati ameanza kufanya biashara, ameanza kupata wateja, hata fungu la 10 la ile faida hatoi. Ile kazi anaifanya ni akili zake. Mungu si sehemu yake. Mtu wa Mungu, huwezi kumuita Mungu siku ya taabu na hukumuita siku ya furaha. Huwezi, Mungu anatakanga aanze na wewe. Mungu akiwa na wewe, taabu yoyote itakupata akiwa na wewe, yeye mwenyewe anaishughulikia. Haleluya, mtu wa Mungu. Jangwa ambalo Mungu ameruhusu katika maisha yako analishughulikia. Jangwa ambalo umesababisha mwenyewe, Mungu hawezi kulishughulikia. Mtazamaji na msikilizaji wangu, leo ninataka nikutie moyo na nataka niweke maneno haya katika spirit yako ya kwamba inawezekana ukafanikiwa na ufanikiwe kwa njia kubwa, isipokuwa Mungu lazima awe wa kwanza katika mapato yako. Kitabu cha Chronicles, First Chronicles chapter 29. Twende pamoja na kwenye Biblia zetu. First Chronicles ni Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza 29 mstari wa 14. Maandiko inasema hivi: lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Aha. Kwani vitu vyote vyatoka kwako na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Suleimani anasema sisi ni nani tutoe kiwango hiki? Hata vitu vyote ambavyo tumetoa vimetoka kwako. Hatujatoa chochote kwa sababu tuna uwezo. Ni Mungu ametupatia. Kama ni pesa, ni Mungu ametupatia. Kama ni utajiri, Mungu ndiye ametupatia. Kama ni watoto, Mungu ndiye ametupatia. Kama ni ndoa, Mungu ndiye ametupatia. Yaani Suleimani anajaribu kusema kwamba hatujatoa chochote kwa sababu tuna nguvu za kutoa. Tumetoa kwa sababu ni Mungu ametupatia. Usipate matatizo kumtolea Mungu. Usipate ugumu wa kupatia Mungu dhabihu zako. Usipate matatizo, maana nimesema inasababisha ongezeko katika maisha yako. Mtu ambaye ni mwaminifu katika matoleo yake ni vigumu sana kung'ang'ana kiuchumi. Mtu ambaye ni mwaminifu kwa kumpatia Mungu ni vigumu sana, ama nitumie neno haiwezekani yeye kukwama kiuchumi. Maana Biblia imeshuhudia mambo haya. Imeshuhudia mama ambaye alikuwa ameishiwa, watoto wake wanakuja kuchukuliwa kwa sababu ya deni. Alipomlisha mtu wa Mungu, maana yasema mafuta yaliongezeka mpaka chombo cha mwisho kikajaa, ndipo mafuta ilikoma. Hautapungukiwa ukiwa mwaminifu. Hautapungukiwa ukiwa mwaminifu kwa Mungu. Hautapungukiwa ukimtolea Mungu kwa uaminifu. Hebu niseme kitu hapa. Kwa nini kuna mtu anasema mimi huwa natoa lakini sijapata kitu? Malengo ya kutoa yanamata sana. In any event unatoa kwa sababu utapata. You are giving with the wrong perception. Hatutoi sadaka zetu na matoleo yetu kwa sababu of what we are going to get. Tunatoa kwa sababu number one, we are worshiping God. Giving should be an act of worshiping God. Giving should be an act of worshiping God. Giving should be an act of obeying God. Giving should be an act of honoring God as the source of everything. Giving should be an act of appreciating the source. Nataka kumshukuru Mungu amenisaidia. Ninatoa kumwabudu Mungu kwa sababu amenipatia. Namshukuru Mungu kwa sababu hivi nilivyo leo, nataka nimhusishe Mungu katika mafanikio yangu, maana ni yeye amenijalia neema ya kuwa na vitu. Aha. Hebu nisome andiko kwenye Isaya 48. Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48 mstari wa 17, naomba nikusomee andiko. Biblia inasema, Bwana mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Kumbuka mambo haya. Bwana mkombozi wako wa Israeli asema hivi, ni mimi Bwana nikufundishaye kupata faida. Tunafaidika kwa sababu ya Mungu, tunafanikiwa kwa sababu ya Mungu. Sasa itaonekana kama jambo la kutisha mno, kama kipindi ambacho Mungu anakufanikisha ni Mungu, lakini kipindi anahitaji kutoka kwako anakuwa si Mungu. Watu wengi wameng'ang'ana. Bwana ameinua watu kifedha, lakini leo hii wanapata matatizo ya kupeana. Mungu ameinua watu kiuchumi, lakini leo wanapata matatizo ya kupeana. Na kuna watu ambao wamefilisika leo, wana machozi ya kurejeshewa, lakini Mungu hawaamini, kwa sababu walipopata mara ya kwanza, kuna watu utajiri iliwatoa kanisani, kuna watu ambao utajiri iliwafundisha kunywa pombe, kuna watu ambao utajiri iliwafundisha kuacha kanisa, kuna watu ambao utajiri iliwafundisha kuoa wake wengi, kuna watu utajiri iliwafundisha kudharau Mungu. Walikuwa na Mungu, walisaidiwa na Mungu, walifanikiwa kwa njia za Mungu, lakini walipoinuka mioyo yao, maandiko yasema, ee Yeshuruni, umetajirika, umewanda, sasa umeanza kutegemea akili zako. Kuna watu ambao walikuwa wanyenyekevu mno kipindi walimtaka Mungu, na nitakupa mfano ya kutosha. Kuna watu walikuwa wanalia sana, anaenda kwa magoti analia, alienda ibada zote, alimulilia Mungu, alienda kanisani akiwa kwa mguu. Ile siku alipata gari, hawezi kwenda ibada. Alienda kanisani akamlilia Mungu, ile siku alikuwa hana chochote. Leo amefanikiwa. Mafanikio imekuwa ni sababu yake ya kutoenda kanisani. Amepanga kazi zake mpaka siku ya Mungu, amepanga biashara zake mpaka siku ya ibada, amepanga kazi zake mpaka siku ambayo Mungu anamuhitaji. Anaitwa Jehova Kana, Mungu wa wivu. Anakuhitaji wewe, pamoja na kutafuta pesa, pamoja na kutajirika kwako, Mungu anakuhitaji wewe. Maana nasema mtegemee Mungu na usitegemee nia zako, maana njia ionekanayo bora machoni pa watu, mwisho wake inaweza kuwa ni mauti. Ondoa mawazo yako kwa vitu. Mungu ameanza kukusaidia uwe mwaminifu kwa matoleo yako. Ulikuwa unaimba kanisani na unafanyia Mungu kazi, usiache kwa sababu ya kuinuliwa, usiache kwa sababu ya position, usiache kwa sababu ya cheo, usiache kwa sababu umeanza kufanikiwa. Vitu ulivyovifanya ukiinuka, ukiviacha ni kama kuondoa pila kwa nyumba, hiyo nyumba itaanguka. Ulikuwa mtu mwaminifu katika zaka zako, ulikuwa mwaminifu kwa sadaka zako. Kuna mtu ninaongea na wewe unasema pasa, ni kweli shida yako haikuanza ya kifedha kwa sababu hauna wateja. Wateja wapo, lakini je, unafanya vitu ulivyokuwa ukivifanya kiuchumi katika nyumba ya Mungu? Ulikuwa unafanya, ulikuwa unatolea Mungu kwa uaminifu sana ukiwa na mapato madogo. Imekuwaje sasa Mungu amekusaidia, imekuwa ni vigumu, huwezi kumtolea Mungu? Twende kwenye Methali 11:25. Methali 11:25, Biblia inasema hivi. Methali 11:25. Maandiko inasema hivi, na kusomea mtu wa Mungu. Biblia inasema amudhaminie mgeni, sorry. Methali 11:25. Maandiko inasema hivi, nafsi ya mtu mkarimu, nafsi ya mtu mkarimu, itawandishwa. Anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Nafsi ya mtu anayetoa itawandishwa, anyweshwaye atanyweshwa mwenyewe. Kutoa. Unasikiaje kipindi ambacho kuna hitaji katika nyumba ya Mungu? Unasikiaje kipindi ambacho kuna vitu vinahitajika katika nyumba ya Mungu ya fedha? Vitu vingine si vya kuchanga kanisani. Bwana amekusaidia, unaweza kufanya peke yako. Vitu vingine sio vya kufanya michango. Mungu amekuneemesha, unaweza kufanya peke yako. Bwana amekuinua kwa sababu alijua kutakuwa na hitaji la namna hiyo. Usingojee watu kuchanga kitu cha 10,000 na unaweza kutoa peke yako. Usingojee watu kuchanga kitu cha 20,000 na unaweza kufanya peke yako. Umeanza kupoteza. Mungu alikuinua akijua kutakuwa na mahitaji ya kifedha ya namna hiyo. Hebu sikia niseme maneno haya. Hakuna hitaji katika kanisa lolote ambalo Mungu aniruhusu liwepo na kukosekane kuwa na mtu katika hiyo kanisa ambaye anaweza kulitimiza. Every need in that church has somebody in that church to solve it. Every need In that church has somebody in that church to solve it. Ni vile mara nyingi tunataka kuangaliana, mwingine atoe shilingi 5, mwingine atoe 10,000. Mungu anajua hilo hitaji likija kutokea, Mungu alikuinua mapema ili kwamba likitokea ukumbuke tu penye alikutoa na hitaji lile, na ulifanye peke yako. Utamuona Mungu kwa viwango ambavyo mtumishi wa Mungu ni vya kutisha. Hebu nikusomea andiko la mwisho alafu nifunge. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 10 mpaka 11. Maandiko inasema, nitasoma kwa haraka tu. 9:10 mpaka 11. Na yeye ampandaye mbegu, ampaye mbegu mwenye kupanda na mikate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na za kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Verse number 11, nataka uzingatie sana hiyo. Mtatajirika katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, mpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa wakarimu wote, mpate kuwa watoaji. Mtatajirishwa katika vitu vyote ili muwe na uwezo wa kutoa. Mtazamaji wangu, ninapoondoka, utapata tu kile uliwahi kutoa. Jitahidi katika maisha yako uwe mwaminifu katika kumpatia Mungu, na viwango vyako vya kifedha havitapungua. Umaskini haitabisha mlango yako, kufilisika haitabisha mlango wako, roho ya kuangana haitabisha mlango yako, roho ya kuishiwa haitabisha mlango yako, roho ya majuto haitabisha mlango yako, roho ya kukosa haitabisha mlango yako, ukiwa mwaminifu katika matoleo yako. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea mtazamaji asubuhi ya leo. Ninaachilia baraka juu ya kazi yake, naachilia baraka juu ya biashara yake, naachilia baraka juu ya nyumba yake katika jina la Yesu Kristo. Nakemea roho ya umaskini, nakemea roho ya umaskini, nakemea katika jina la Yesu. Naachilia wingu la upenyo kifedha na kiuchumi katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, mbariki huyu kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Siwezi kufunga ibada, tuko siku za mwisho, bila kuguzia mtu, kupatia mtu nafasi ya kuokoka. Haujaokoka. Mtazamaji wako haujaokoka, ungependa huyu Mungu aokoe maisha yako. Nataka nikuombee uokoke. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa, nimechoka na dunia, ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Amen. Mpendwa, Mungu anakupenda. Umefanyika kiumbe kipya. Sahau mambo yote ya zamani. Sasa umefanyika mwana wa Mungu na utakuwa mateka wa baraka ambazo ninahubiri asubuhi ya leo. Ninakupenda mtu wa Mungu. Mungu akubariki na akutende mema. Ungependa kuabudu pamoja nasi, tumekuwekea direction ya kanisa letu Bungoma Town. Unaweza kuja asubuhi kesho Jumapili, tuko kwa ibada hapa kanisani, ibada ya ukombozi, baada ya maombi, baada ya mafundisho, na hautajutia kuwa sehemu ya Shalom Miracle Church hapa Bungoma. Mungu akubariki na kutende mema. Unaweza kusupport vipindi vyetu ama huduma hii kwa namba ambazo tunakuwekea, na Mungu atakubariki sana. Hebu niombe ninapoondoka. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji. Namweka mikononi mwako. Mwingine ni mgonjwa, naachilia uponyaji. Mwingine na matatizo ya kindoa, naachilia uponyaji wa ndoa yake. Mwingine na matatizo ya kibiashara, naachilia uponyaji wa biashara yake. Mwingine na matatizo na wazazi wake, naachilia utulivu katika hiyo familia katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ukawabariki wapendwa hawa. Neema yako iwafunike, kibali chako kiwafunike, wingu lako liwafunike, maana wewe ni Mungu tena wewe ni Baba. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu, uwe na mchana wa baraka. Ninakupenda na kuombea mambo mazuri mpaka tutakapoonana tena wa masaa na wakati kama huu kwenye station hiyo tu. God bless you. Shalom, shalom.